Anatuambia kwa habari ya Petro. Unaweza ukakaa mtu wa Mungu. Maandiko yanatuambia kwa habari ya Petro katika kile kitabu cha Mathayo 26, wakati Yesu amekamata na Wayahudi akiwa kwa makuhani wamemkamata, Petro alimwendea Yesu maana alikuwa anampenda, lakini wakati ule ameulizwa na kijakazi ya kwamba huyu naye ni mmoja wao, Petro alimkana Yesu akasema simjui mtu huyu. Haleluya! Petro akasema simjui mtu huyu, simjui mtu huyu. Lakini maandiko yanatuonyesha kwamba ile mara ya tatu Petro alipomkana Yesu akakumbuka lile neno ambalo Yesu alimwambia ya kwamba kabla jogoo hajawika mara tatu utanikana. Petro akaumia moyoni mwake akasema, kwa nini nimemkana Bwana wangu? Petro akatubu mbele za Yesu. Petro akaomba msamaha mbele za Mungu, na Mungu aliye hai akasikia maombi ya Petro. Tunaona ya kwamba moja ya mtu ambaye Mungu alimfanya awe mtume mkuu ni Petro. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Pamoja na kwamba Petro alikuwa amemkana Yesu, lakini kwa sababu alifanya toba ya kweli, kwa sababu alifanya toba ya kweli, Mungu alisikia na Mungu akamwinua, akamfanya awe mtume mkuu kati ya mitume wenzake, kwa sababu dhambi mbele za Mungu haikuondoi kama utaitubu. Haleluya. Yamkini kuna wakati wengine wanafunzi wenzake walikuwa wamelikalili lile kosa la Petro ya kwamba wewe mwenyewe ulimkana Yesu, wewe mwenyewe ulimkana Yesu, lakini hawakujua ya kwamba moyoni mwake alitengeneza na Mungu, moyoni mwake alitengeneza Mungu. Wapendwa, Mungu anachohitaji kwenye maisha yako ni ile toba ya kweli, hata kama watu hawatajua, lakini kama umefanya kwa kumaanisha, hawatajua ulichofanya, lakini wataona matokeo ya kile ulichofanya. Haleluya. Nawaambiaga watu kwamba ukitaka kumuona Mungu, acha unafiki mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuwa wazi. Kama umeanguka, mwambie Bwana, mimi nimeanguka, ninaomba unishike mkono tena. Wapendwa, huwa nawakumbusha watu wa Mungu habari ya Daudi na Sauli. Wote wamewahi kumkosea Mungu, lakini kuna jamaa mmoja Daudi, yeye alipokosa alikuwa wazi mbele za Mungu. Hakujidai ya kwamba yeye ni mwenye nguvu, hakujidai ya kwamba yeye ni mfalme. Ufalme aliuweka pembeni, ufalme aliuweka pembeni, na akamwendea Mungu, akalia mbele za Mungu, ile Isaya 51, akasema, E Mungu, unirehemu mimi sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Anasema ukiendelea kwamba usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee, bali unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Mungu alisikia sauti, Mungu alisikia sala za Daudi na Mungu akamsamehe. Haleluya. Muulize ndugu yako, unapotenda dhambi unamwendeaje Mungu? Unapotenda dhambi unamwendeaje Mungu? Mungu anahitaji ule moyo uliotubu. Mungu anahitaji ule moyo wa toba. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Haya. Funua nami kitabu cha Mathayo 26 mstari kuanzia wa 69. Neno la Mungu linasema, Petro alikuwa ameketi nje behewani, Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Akakana na mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona akawaambia watu waliokuwa huko, huyu alikuwa pamoja na Yesu Mnazareti. Akakana tena kwa kiapo, simjui mtu huyu. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako tu wa kutambulisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nitahubiri, nitafundisha pia. Nitasema na waliopo hapa na hata walioko huko ambao hawajaokoka. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wamerudi nyuma, wameiacha imani, lakini ndani yao ni kwamba Mungu anawaona kabisa kwamba wanahitaji matengenezo. Ngoja nianze hivi. Yesu alipokuwa anauendea msalaba, kuna usaliti wa aina mbili ulitokea kati ya mitume wake 12. Na mnajua ya kwamba mitume 12 ni watu waliokuwa karibu na Yesu, ni watu waliowachagua Yesu kwa ajili ya kazi yake, ni watu waliowatuma kwenda kuhubiri, ni watu ambao walikuwa wanamfuata Yesu. Lakini miongoni mwao, wakati ule Yesu anakaribia kwenda msalabani, wakati ule Yesu anakaribia kukinywa kikombe, kuna usaliti wa aina mbili uliotokea miongoni mwa wale mitume wake. Bwana asifiwe sana. Usaliti wa kwanza ulikuwa wa Yuda Iskarioti, usaliti wa pili ulikuwa wa Petro. Haleluya. Nitaanza kukuchambulia. Usaliti wa Yuda Iskarioti ni usaliti ambao haukupata mlango wa kusamehewa wala wakati ule, lakini ni kwamba usaliti wa Yuda Iskarioti haukupata msamaha mbele za Mungu. Mungu hakumfungulia mlango Yuda Iskariote kutubu. Naomba niseme hivi, watu wa Mungu, hata ile neema ya kutubu inatoka kwa Mungu. Haleluya. Hata ile kutubu inatoka kwa Mungu. Mungu akiamua kufungia mlango wa neema ya kutubu, hautakumbuka kutubu. Sasa usaliti wa Yuda Iskarioti ulikuwaje? Cha kwanza, alitumia advantage ya Yesu kwa ajili ya kujinufaisha. Halo? Halo? Kitu ambacho tunakiona leo hata makanisani. Yuda alikaa na Yesu akaona kwamba kuna dili ambalo Wayahudi wamelitoa ya kwamba yule ambaye atamkabidhi Yesu mikononi mwao watampa fedha. Kwa hiyo zile fedha Yuda zikamtamanisha, kwa hiyo akaamua kumsaliti Yesu. Wapendwa, mpaka leo tuna watu akina Yuda ambapo pale wanapotumia jina la Yesu kwa ajili ya kujitajirisha, wanapotumia vipawa kwa ajili ya fedha zao, huo ni usaliti ambao Mungu ni sio rahisi kukumbuka kutubu, na wakati mwingine inaweza ikawa vigumu sana kumuona Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja naomba nisiende mbali, tafakari. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanatumiwa sana na Mungu, lakini walipoanza kuingiza mambo ya fedha, walipoanza kuingiza utapeli, Mungu amewaacha na mpaka leo ni watumishi, wala hawakumbuki kutubu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpendwa, ni heri ufukuzwe kazi uende majarubani ukalime kuliko kumtumia Mungu ili ujinufaishe. Haleluya.
Amen.
Ni heri watoto wasiende shule, ni heri mlale njaa, lakini usitumie jina la Mungu kwa ajili ya kutapeli, kwa ajili ya kupata fedha, maana hiyo dhambi wakati mwingine ni ngumu Mungu kukufungulia mlango. Haleluya. Jiulize, tafakari tu, watumishi wangapi ambao una shuhuda nao namna Mungu Na mpaka leo wapo na bado wanaendelea kumuita Yesu na bado wanaendelea kuhubiri, lakini Mungu amewaacha. Halo, halo, halo. Usaliti wa Yuda Iskarioti. Usaliti wa Yuda Iskarioti ni usaliti uliotoka moyoni. Halo, ni usaliti uliotoka moyoni, maana Yuda alipanga hilo jambo na akawaambia watu namna ambavyo atamsaliti Yesu. Kwa hiyo alipanga. Ndivyo hivyo kwenye maisha yetu, pale unapokuwa unafanya dhambi na kwa makusudi unajua ni usaliti wa Yuda Iskarioti. Halo, halo.
Hello.
Na kabla Yuda hajatenda dhambi, Yesu aliweka wazi kwamba mmoja wenu atanisaliti.
Hello.
Alijua ni yeye anazungumzwa, lakini hakutaka, maana yake alidhamiria. Ogopa dhambi ya kudhamiria. Mwambie jirani yako, ogopa dhambi ya kudhamiria.
Ogopa dhambi ya
Maana dhambi ya kudhamiria, unajua huwa inafanyaje? Inamfanya mtu awe gugu. Halo? Halo?
Hello.
Inamfanya mtu awe gugumaji. Unaweza ukafunga siku 40 uje uhubiri Injili, wakaokoka wengine, ila yeye akabaki. Halo? Gugumaji. Ogopa dhambi ya kudhamiria. Ogopa dhambi unaoifanya na Mungu anakushuhudia ndani na bado unapanga kuifanya. Ogopa. Ogopa, maana huwa inageuza moyo unakuwa mgumu. Kuna andiko katika Waebrania 10, sura 10 kuanzia 10 na kuendelea, inasema kwamba muonyane kila iitwapo leo, ili mmoja wenu asije akafanywa mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kumbe dhambi unayoifanya inaufanya moyo wako uwe mgumu, huwezi kusikia. Alo, alo, mwambie jirani yako, jirani, ogopa dhambi ya kudhamiria.
Jirani, ogopa dhambi ya kudhamiria.
Usaliti wa pili tunauona kwa Petro. Sema kwa Petro.
Wa Petro,
Petro usaliti wake ulikuwa wa uoga. Sema uoga.
uoga.
Haleluya. Wangapi na wengi hapa mmeshamsaliti Yesu, usaliti wa uoga. Halo, halo.
Hello. Hello.
Pale ambapo jambo liko mbele yako, unaona uwezi, unatumia shortcut. Petro wakati ule alikuwa amejitoa ya kwamba mimi nitakufa pamoja na Yesu, lakini alipoulizwa kwamba we ni mmoja wao, akaona akikubali na yeye atakufa. Kwa hiyo akamkana Yesu, ingawa ilikuwa ni kwa sababu ya uoga. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wengi ambao wanamkana Yesu kwa sababu ya woga wa maisha, kwa sababu ya woga mambo fulani. Unakuta mtu ameacha huduma, ameacha kwaya kwa sababu ameona kwaya inamfanya kuwa bize. Wewe ni msaliti kama Petro. Wewe una usaliti wa Petro. Haleluya.
Amen.
Unakuta mtu ana miaka 5 kwenye ndoa, hana mtoto, anaamua no Mungu akamberejiagwa, na Mungu huwa anasaidiwa, anaenda kwa waganga. Huo ni usaliti wa Petro. Halo.
Hello.
Umeoa mke hazai, unasema hii na kuchanyazumalwa, unatafuta kamchepuko. Huo ni usaliti wa Petro. Watumishi wa Mungu ambao wakiingia kwenye utumishi huwa wanawekewa nadhiri ya kutooa. Amekubali nadhiri na bado anatafuta mke mkoa wa Mara, kwa kweli anafanya huduma mkoa wa Arusha, hawatajua mke wake ili apate mtoto. Huo ni usaliti wa Petro. Halo. Watu wengi tumefanya usaliti wa Petro kwenye maisha yetu. Usaliti wa Petro ni rahisi Mungu kukusamehe, lakini mpaka utakapotubu. Petro alikumbuka ya kwamba amemkosea Mungu na akarudi akamsamehe. Alafu Kwenye kitabu cha Yohana, Yesu alipokutana na mitume wote, ni mmoja tu aliyemuuliza swali ya kwamba unanipenda. Mnakumbuka hilo?
Ndio.
Yesu akamuuliza Petro, Simoni wa Yohana, wanipenda kuliko hawa wote? Nini? Mara nyingi unapomkosea Mungu, kiwango chako cha uthibitisho wa kwamba unampenda kinapungua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mpendwa mtu wa Mungu, angalia maisha yako. Kuna watu wengi huko, wengine wako majumbani wanasikia, wengine yamkini mko hapo kwenye bodaboda. Mungu anakupenda. Naomba nimalizie kitu cha mwisho alafu twende kuomba. Hiyo Mathayo mstari ule wa 73 inasema, punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Simama kwa miguu yako. Naomba usimame hapo ulipo, mtu wa Mungu. Nikiwa ninasogea mahali hapa tunapoenda kuomba, au kuto umesimama. Anyway, naomba niwasumbue, naomba niwakalishe kidogo, msije mkanipiga mawe kwamba wewe unatusumbua sumbua. Mnisamehe. Haya, nitakusomea. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Petro akutambua ya kwamba hata usemi wake tu unamtambulisha. Mpendwa mtu wa Mungu, pamoja na kwamba kuna mambo umerudi nyuma, kuna mambo unamkana Yesu, lakini kuna namna umebeba utambulisho wa Mungu kwenye maisha yako unaokutambulisha kwamba wewe huko ulikoenda siko, wewe sio wa huko, wewe ni wa jamii ya huku. Mungu anakuhitaji. Haleluya.
Amen.
Inawezekana umejilinganisha, wewe ni mtu ambaye Mungu alikukusudia kwamba kwenye jengo hili, ngoja niwaambie, kwenye mfano kanisani, sio wote Mungu atawapa uwezo wa fedha, ila Mungu anagawa vipawa kwa kila mmoja mmoja. Kwa hiyo Mungu amekukusudia kwamba mwanangu, wewe na kuweka uwe mwana maombi kwa ajili ya kanisa hili. Usisubiri mchungaji atangaze maombi, njoo uombe, na kupitia wewe kuna watu watainuka. Sasa wewe umejichanganya na wengine ambao hawajaita, una utambulisho wa kwako. Bwana asifiwe. Hebu jiangalie, Mungu amekutambulisha kwa lipi kwenye maisha yako? Mungu amekutambulisha kwa lipi kwenye maisha yako, kwenye Ukristo wako? Kuna namna ambavyo unaweza ukaelekea kwingine, lakini siko Mungu anakuhitaji. Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Halo? Binti huko kwenye kwaya unaimba, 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 unashangaa mabinti wenzako wanaimba huko wanafanya uasherati, na wewe unajichanganya. Kumbe Mungu kuna namna amekupa utambulisho kwako, kuna namna amekukusudia. Unajichanganya na wengine, unajilinganisha na wengine, wewe sio wa type yao. Sema wewe, mimi sio wa type yao.
Sio.
Sema kama una uhai, mimi sio wa type yao. Sema tena, mimi sio wa type yao. Unashangaa ulimpokea Mungu kwenye maisha yako vizuri, ukakwazwa, ukarudi nyuma, ukaacha kanisa. Lakini kumbuka kuna namna Mungu anakujua. Rudi, Mungu ana haja nawe. Rudi, Mungu ana haja nawe. Kuna namna uwe unaweza usijue kila ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Petro, usemi wa Petro ulikuwa unamtambulisha mbele za watu pia ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwanafunzi wa Yesu. Usiende huko ambako Bwana Usimkane Yesu. Naomba usimame kwa miguu yako. Nianze na wewe, nimalize nawe, safari yangu niongozwe nawe. Baba, nianze nimalize nawe, safari yangu, safari yangu niongozwe nawe. Baba, nianze, nianze na wewe, nimalize nawe, safari yangu, safari yangu niongozwe nawe. Naomba tusogee mahali hapa watu wote.
Nianze na wewe, nimalize nawe, safari yangu niongozwe nawe Baba, nianze.
Nianze na wewe, nimalize nawe, safari yangu niongozwe nawe. Baba, nianze, nianze nawe, wewe nimalize safari yangu, safari yangu niongozwe nawe. Baba, nianze, nianze nawe, Baba yangu nimalize safari yangu, safari yangu niongozwe nawe. Ukiniacha nitapotea Bwana, ukiniacha nitaangamia, ukiniacha nitapotea Bwana, usiruhusu yatoke haya, nianze, nianze nawe, malize safari yangu, safari yangu niongoze Baba, nianze,
Nianze nawe, nimalize nawe, safari yangu niongozwe nawe.
Amen. Moja ya ubaya wa dhambi ya type, I mean ya aina ya kina Petro ni kwamba unaanza kidogo kidogo, unaanza kidogo kidogo na mwisho unapotea. Kuna binti mmoja ambaye alikuwa mwana maombi sana. Huu ni ushuhuda wa kweli. Aliinuka kuwa mwana maombi sana na akaungana na mtumishi wa Mungu ambaye nimekuja naye, akaendelea kuomba. Yaani akawa mmoja ya watu ambao wako vizuri, na Mungu akaendelea kumbariki, akaendelea kumjalia neema. Kama sikosei, alikuwa sio ameshaolewa wakati huo, si aliolewa baada ya kusimama kwenye zamu yake. Lakini kuna wakati ambapo mdogo mdogo akaanza kubadilika, akaanza kubadilika. Na siku moja akamshirikisha mtumishi wa Mungu kwamba nimeota. Yaani sikumbuki huo ushuhuda vizuri, lakini ni kwamba ni kama aliota, si mtumishi wa Mungu ndo alionyeshwa ya kwamba anakatazwa kuvaa mavazi mafupi. No, ni yeye mwenyewe aliota, anaambiwa usivae mavazi mafupi. Akaendelea, akapuuza, akaendelea, akaendelea, akaendelea. Baada ya muda akaanza kuvamiwa na roho ya uasherati. Imempeleka, imempeleka, imempeleka. Mwisho wa siku yule dada Alikuja kuambukizwa ukimwi. Alipoambukizwa ukimwi ndipo akarudi kwa mtumishi wa Mungu, analia, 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 anasema sikumsikiliza Mungu. Anajuta, lakini hawezi akabadilisha chochote. Anyway, mtumishi wa Mungu, sielekeze kamera kwa yule mtu ambaye nitamuuliza. Mtumishi wa Mungu, yule dada bado yupo au alishafariki? Mama Joyce yupo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nini ambacho nataka kusema hivi tunapoenda kuomba? Kuna dhambi huwa zinakuja kwa sura ndogo sana, unaweza ukaidharau, unaweza ukaendana nayo mpaka hata miaka 5, lakini baadaye itakuwa na madhara kwako. Usaliti mdogo mdogo mbele za Mungu umewagharimu watu wengi. Bwana asifiwe sana. Umeua huduma za watu wengi, umeua Ukristo wa watu wengi, unabaki Mkristo jina. Mungu akikuonya jambo, hata kama wengine wote wanafanya, wewe mtii. Bwana asifiwe sana, maana Mungu anatujua. Kwa tunapoenda kuomba mbele za Mungu, Petro alipogundua kwamba hapa nimeenda kinyume, alienda mbele za Mungu. Watumishi wa Mungu, praise, mtatuongoza tu wimbo wa kuabudu wa taratibu, na kila mmoja apate nafasi ya kujipeleleza mbele za Bwana. Jipeleleze tu mbele za Bwana, ni kitu gani ambacho yamkini umekuwa ukimkana Yesu, umekuwa ukimkana Yesu kidogo kidogo, na utaenda mbele za Mungu kuomba kama Petro. Tunaweza tukaimba ule wimbo usinipite Bwana,
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, niguse.
Pata nafasi ya kujitafakari mbele za Bwana.
Usinipite
Pite Bwana, usinipite
usinipite unapogusa wengine,
nami niguse.
usinipite
Mwambie Bwana akuchunguze.
usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Endelea kujitafakari tu mbele za Bwana. Natamani hata muziki uwe wa chini, uwe wa taratibu, ili kila mmoja atamani pata nafasi ya kutafakari.
Usinipite Bwana,
Usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Jambo gani ambalo Mungu amekuwa akikuonya?
usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami
Yesu alikuwa amemwambia Petro mapema ya kwamba utanikana. Petro akasema hapana, sitakukana. Lakini baadaye akaja kukana. Kuna jambo gani Mungu amekuwa akikwambia? Kuna jambo gani Mungu alikuwa akikwambia usifanye hivi, usifanye hivi?
Yawe,
Tumesema dhambi huwa inafungua mlango, moyo unakuwa mgumu. Ukianza kuifanya dhambi huwa inafungulia moyo kuwa mgumu.
usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Asante Yesu. Mwambie Bwana asikupite sasa. Asante Bwana.
Usinipite Bwana, usinipite
Asante Bwana.
usinipite Bwana, usinipite
Tutaenda kuomba.
Usinipite unapogusa wengine,
Usiwapite watoto wako. Baba, unasema mkumbuke muda wako, siku za ujana wako, kabla siku mbaya hazijaja.
nami niguse. Usinipite Yawe,
Hakika ziko siku mbaya ambazo Bwana zinakuja kwa ajili ya vijana.
Yawe,
Asipokukumbuka wewe Bwana katika ujana wake, ninaomba neema yako Baba ikasimame kwa kila kijana wa kike na wa kiume.
pite Yawe,
Baba, ukaonekane katika maisha yake, ukampe kushinda ujana wake kila kunapoitwa leo Bwana.
Uliye hai,
wengine.
Baba, tunaomba neema yako ikasimame kwa kila roho, ikasimame kwa kila nafsi.
tamani umwambie Bwana, mwambie Mungu kwa maombi yako, mwambie Bwana niko hapa, mwambie Mungu niko hapa, mwambie Bwana niko hapa.
Baba, usiwapite, maana adui anawatamani, shetani anawatamani usiku na mchana, ili apate kuwatumia kama apendavyo yeye.
Hakuna anayeweza kukusaidia
Lakini wewe Bwana upo kwa ajili ya kuwaokoa, upo kwa ajili ya kuwasaidia, upo
zaidi ya wewe kwanza kuchukua hatua ya imani.
Mungu wetu na Baba yetu, tazama
kwa ajili ya kuwapigania
Inawezekana
Bwana,
katika maisha yao ya
kuna watu
tunazidi kusogea mbele za
ujana wao.
wanapotea kwa
uso wako
Katikati
sababu
muda huu.
yao Bwana
yako.
Tazama Bwana,
wapo maajenti na mawakala
Inawezekana kuna watu wanapotea kwa
usiwapite watoto wako,
waliotumwa kuharibu ujana
sababu yako.
usiwapite watoto wako
wao,
Wanatamani
Bwana,
waliotumwa kuharibu e Bwana
kumwona Yesu, lakini Yesu uliye naye
usitupite Bwana sisi vijana,
maisha yao. Kwa neema yako Yesu
umemchakachua.
usitupite Mungu wetu.
Kristo, mfalme wa amani,
Au wakati mwingine umeacha kusimama
Unapogusa, gusa
tunaomba neema yako
kwenye zamu yako.
maisha yetu, unapogusa, gusa ujana wetu
ikaonekane. Tunaomba msaada wako Baba ukasimame
Petro, Mungu alikuwa
Bwana.
kwa kila maisha ya kijana.
anamsubiri aje kuwa mtume.
Unapopita Bwana, usitupite,
Kristo mwana wa Mungu uliye hai, neema
Petro alikuwa
tuguse Mungu wetu,
iliyosimama juu ya Rebeka
anasubiriwa awe mtume mkuu.
tuguse Baba yetu, maana wakati huu tulio
ikaonekane hata kwa vijana wa kike.
Inawezekana Mungu
Neema
nao ni mgumu kwetu
anakusubiri.
iliyoonekana kwa ajili ya
sisi.
Maamuzi yako ambayo utayafanya
Tazama Bwana, tunahitaji
ikaonekane hata kwa sasa
ya
neema yako,
Bwana.
kumwambia Bwana
tunahitaji nguvu yako Yesu
Baba,
nisaidie,
Kristo.
wakaikimbia dhambi
inawezekana
Yesu,
kama vile Yusufu
yatawaokoa na wengine.
onekana juu ya maisha yetu sisi
alivyoikimbia dhambi
Tunaona Petro alikuja
vijana.
wakati wake
kuwa
Gusa Bwana
wa
mhubiri
maisha yetu,
alipomtamani, aliweza
wa Wayahudi.
gusa Baba maisha yetu.
kuikimbia dhambi, alikuwa
Petro alikuja kuhubiri Injili kwa Wayahudi.
Ninazidi kusogea mbele za uso wako Bwana.
maana unasema
Mungu anakusubiri,
Onekana Mungu wetu kwa ajili ya
uwe mwaminifu mpaka
Mungu
vijana,
kufa.
anakusubiri, Mungu
onekana Baba yetu kwa ajili ya
Tunaomba Baba
anakusubiri.
vijana
Petro
ukawape roho ya
wa kiume na wa
alikuwa amebeba
uaminifu katika
kike.
utumishi kwa
maisha
Tazama Bwana,
ajili ya
yao,
wakati huu tulio
wengine.
ukawape
nao
Petro alikuwa
Bwana
ni wakati
amebeba
roho ya
mbaya kwa
utume kwa ajili
kukimbia
ajili ya
ya wengine,
dhambi
vijana, ni
lakini
wakati adui
wakati ambao
asingeweza
anapowatamani.
Bwana sisi
kulitimiza kusudi
Kristo mwana
watoto wako
la Mungu
hai,
tunaingia katika vishawishi
akiwa bado amemkana
ninakamata kila roho
vingi,
Yesu.
ya tamaa
Kwa hiyo tunapoishi kinyume na
tunaingia katika mambo mengi,
na kuiharibu
mapenzi ya Mungu, maana yake
tunapata
damu ya
tunaishi chini
utandawazi na kukuacha wewe
Yesu Kristo, kila
nje ya mpango wa Mungu.
Bwana. Hivyo Bwana, niko
aliyejikana mbele zako Bwana,
Tunahitaji mioyo yetu
mbele za uso wako, ninaomba
kamata viungo vyake
kuifungua kwa Bwana.
Bwana uonekane kwa ajili ya vijana.
vyote na vifisha kwa damu yako Yesu Kristo, na vifisha viungo vyote e Bwana kwa damu yako Yesu Kristo na kwa neno lako e Bwana, maana wewe Bwana unasema ya kwamba tunapokufuata wewe Kristo tujikane sisi wenyewe.
Jidhihirishe Bwana kwa ajili ya vijana wa kiume na wa kike. Jidhihirishe Mungu wetu, onekana Baba, unapogusa wengine, gusa na vijana sasa. Unapogusa Baba, gusa vijana, gusa Yesu, gusa Baba yetu, gusa Mungu wetu, gusa Baba yetu.
Ninaomba neema yako sasa ikaonekane juu ya watu wako waliozikana nafsi zao e Bwana, viungo vyao vyote Bwana ukavifisha kwa
Unapogusa Yesu, gusa maisha yetu, gusa
Endelea
damu yako Yesu
Baba,
kuomba, endelea kuomba.
Kristo, maana wewe utaandika
gusa Mungu wetu,
Bado kuna uzito, bado
kwa hekalu lako
gusa
kuna uzito.
takatifu, na neno
vijana, gusa
Endelea kuomba, endelea
lako Baba linasema
Yesu, maana wakati huu
kuomba. Maandiko
ataharibiwa mtu yule
Bwana ni wakati
Yesu aliwaambia, jililieni ninyi
anayeliharibu
mbaya,
na
hekalu lako,
ni wakati
watoto wenu. Endelea
sasa adui
mbaya Bwana.
kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana
anayetamani kuharibu hekalu la binti yule,
Umri huu tulio nao Bwana
bado
kuharibu
ni umri mbaya
kuna uzito.
hekalu la kijana yule,
Jehova.
Mbingu ni
neno lako Baba
Tazama Bwana, tunahitaji
nzito. Endelea
linasema naye
utuguse,
kumwambia Bwana, endelea
ataharibiwa kwa
tunahitaji utuguse wewe
kumwambia Bwana.
jina la
Maandiko
Bwana,
Yesu Kristo, kwa
anasema ikiwa watu
tunahitaji Bwana
damu ya
wangu
ututenge na mambo ya uovu,
mwana-kondoo
walioitwa kwa jina langu.
tunahitaji Bwana
yule
Endelea kuomba, usinyamaze.
ututenge na mambo ya uovu,
kuharibu yule binti
Endelea kuomba,
tunahitaji
kwa neno lako
usinyamaze.
neema yako Bwana,
Baba akaweza kuharibiwa.
Endelea kumuita Bwana, endelea kumuita Bwana,
tunahitaji nguvu yako Yesu Kristo,
Tunahitaji Bwana
endelea kumuita Bwana.
tunahitaji neema
akafanyika kwa hekalu
Mwambie
yako Bwana,
lako liwe takatifu,
Bwana, mimi niko mbele zako,
tunahitaji nguvu yako Yesu Kristo.
na Roho wa Bwana yu ndani yake.
ndani yangu nimebeba utambulisho.
Ninaomba Baba ukasimame, naomba Baba ukawahudumie, ninaomba Baba ukawatazame, tupe uwezo Mtakatifu tuweze kukabiliana na mambo ya
Endelea kumuita Bwana, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Inawezekana kuna kiu ya maombi imepotea. Endelea kuomba. Inawezekana.